Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka duniani, basi kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya AL Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utakwenda kuamua hatma ya timu ambayo itakwenda kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa hii ya African Football League. Fahamu kwanza, michuano ya African Football League ni michuano ambayo inakwenda kuchezeka kwa mara ya kwanza katika historia ya soka barani Afrika, na Simba sambamba na AL Ahly mchezo wao ndio utakaokuwa mchezo wa ufunguzi ambao unatarajiwa kuwakutanisha viongozi wengi wa michezo duniani, ambapo tunamshuhudia rais wa shirikisho la soka duniani hapa Gianni Infantino atakwenda kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano hii mipya ya African Football League, bila kusahau rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe na pia ni miongoni mwa viongozi ambao watakwenda kuhudhuria tamasha hili la ufunguzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Sasa habari kufikie, maandalizi baina ya timu zote Simba sambamba na AL Ahly kwa sasa yanakwenda vizuri, huku Simba wenyewe wakitamba kwamba watakwenda kumfunga AL Ahly katika dimba la Mkapa. Sasa fahamu, siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly kimeweza kuwasili nchini Tanzania kikitokea Misri, ambapo ikumbukwe tumeweza kuishuhudia timu hii ikiwasili na mastaa wake kibao akiwamo Pesta mchezaji wa Afrika Kusini, Aliou Dieng mchezaji anayecheza timu la taifa ya Mali, bila kusahau timu hii imeweza kuwasili na wachezaji wake wengine kama Al Malu, kipa yule Mohamed El Shanawi. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao unasubiriwa sana kutokana na jinsi ambavyo kikosi hiki kimeweza kuwasili na mastaa wake kibao, akiamini kwamba watakwenda kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Lakini ikumbukwe historia inaonyesha Simba na AL Ahly wamekutana mara sita. Katika mara sita Simba ameshinda mara tatu huku AL Ahly akishinda mara tatu. Yani kila timu imeweza kufanikiwa kushinda nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu unakwenda kuzikutanisha timu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Lakini kilichowashangaza watu wengi ni kwamba timu ya soka ya AL Ahly kuwasili kwake nchini Tanzania kumekuwa surprise kwa watu wengi, kwa sababu wameweza kuwasili kimya kimya, ambapo hapo awali taarifa zilikuwa zikidai kwamba klabu hii ingetoa taarifa ya ujio wake, lakini ndio hivyo, kikosi hiki kimeweza kuwasili kimya kimya kikiwa surprise Simba Sports Club, kwa sababu tunashuhudia Simba ni miongoni mwa klabu ambao kwa upande mwingine huenda ingefanya maandalizi kwa ajili ya kuwakaribisha AL Ahly, lakini AL Ahly wao wameweza kuwasili kimya kimya kwa sababu tayari walishawatuma wawakilishi wao kuja kuwaandalia mazingira ya kuweza kufikia pindi watakapowasili nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kuja kimya kimya kwa klabu hii kunaifanya klabu ya soka Simba kuendelea kuchukua tahadhari na kuweza kujinoa vizuri ili waweze kuikabili AL Ahly, kwa sababu inapokutana AL Ahly na Simba Sports Club boli linapigwa kweli kweli. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha AL Ahly kuwasili nchini Tanzania kimya kimya, wewe umekichukuliaje? Hebu shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Hii ni Top 5 Media.